Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kiongozi mkuu mpya wa Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei huenda bado yuko hai licha ya ripoti zinazoonyesha kuwa alijeruhiwa wakati wa mashambulizi ya vita vinavyoendelea. Akizungumza katika kipindi cha Brian Kilmeade Show cha Fox News Radio, Trump alisema bado kuna uwezekano mkubwa Khamenei yuko hai ingawa anaweza kuwa amejeruhiwa. "Nadhani huenda bado yuko hai. Nadhani amejeruhiwa, lakini ninaamini bado yuko hai kwa namna fulani," alisema Trump katika mahojiano yaliyorekodiwa Alhamisi na kurushwa Ijumaa. Khamenei hajaonekana hadharani tangu vita kati ya Iran, Israel na Marekani vilipoanza, lakini jana alitoa hotuba yake na kuelezea mambo mengi tu ambayo pia tumeiweka yote hapa SNS. Wakati huo huo, shambulizi la kombora la Iran limepiga kijiji cha Zazil karibu na Nazareti kaskazini mwa Israel na kusababisha majeruhi kadhaa. Kwa mujibu wa taarifa za awali, watu wasiopungua 33 wamejeruhiwa huku nyumba kadhaa zikiharibiwa vibaya au kuanguka kabisa na magari kadhaa kuwaka moto. Hakuna taarifa za vifo hadi sasa. Mwanamke mmoja ameripotiwa kujeruhiwa kwa kiwango cha kati baada ya kupigwa na vipande vya chuma mgongoni, huku majeruhi wengi wengine wakipata majeraha madogo kutokana na vipande vya vioo vilivyovunjika. Kituo cha habari cha Israel cha Kan News kilisema watu 30 walijeruhiwa katika shambulizi lililolenga jengo moja, huku watu sita wakipelekwa hospitali wakiwemo watoto wawili wenye umri wa miaka 12 na 13. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetangaza kuwa limefanya wimbi la 44 la mashambulizi dhidi ya Israel na vikosi vya Marekani katika eneo hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Fars, mashambulizi hayo yalitumia makombora mengi yaliyolenga shabaha mbalimbali kaskazini mwa Israel, ikiwemo mji wa Kiryat Shmona, Hadera na Haifa, pamoja na vituo vya kijeshi vya Marekani ikiwemo US Fifth Fleet. Wakati huo huo, mashambulizi makubwa yameripotiwa katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, ambapo ndege za Israel zimeripotiwa kufanya mashambulizi kadhaa. Milipuko mikubwa imeripotiwa kusikika katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na pia katikati ya jiji. Jeshi la Israel limesema lililenga akiba ya fedha ya Hezbollah iliyokuwa imehifadhiwa katika majengo hayo. Ndege za upelelezi za Israel zimeendelea kuruka chini juu ya Beirut karibu bila kukoma kwa saa 24. Wakati huo huo, Qatar imelaani mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon, ikiyataja kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar ilitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua ili kulazimisha Israel kusitisha mashambulizi yake. Kwa mujibu wa ripoti, watu 687 wameuawa nchini Lebanon tangu mashambulizi ya Israel kuanza wiki iliyopita, wakiwemo watoto 98, huku takriban watu 750,000 wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Katika hatua nyingine, jengo moja